Habari ndugu mpenzi mtazamaji, karibu katika chaneli yetu hii, chaneli pendwa kabisa, chaneli nzuri ambayo itakufanya wewe ubadilike katika maisha ya mahusiano jamani. Jina langu naitwa Glory jamani. Leo hii nimekusogezea faida za kulala bila chupi. Jamani, kwa wale ambao mnapenda kulala bila chupi, kuna faida zake jamani. Upende kubanwa banwa jamani. Mimi mwenyewe sipendi kubanwa banwa. Sitaki kabisa kubanwa banwa, sitaki. Kwa hiyo huo kuna faida zake kulala bila chupi. Kila kitu unachokifanya katika maisha haya kina faida yake na hasara yake. Sasa kwa leo mimi nimekuletea faida tu za kulala bila nguo ya ndani. Faida ya kwanza kabisa jamani ya kulala bila nguo, unajenga ukaribu wa kimwili na mume wako au mpenzi wako. Unapolala bila nguo, jua kabisa unajenga ukaribu. Unajua kuna ile ukaribu wa mbali, lakini kuna ile ukaribu moja kwa moja wewe na mume wako. Kwa sababu mtakapogusana lazima miili yenu itashtuka kidogo jamani. Miili yenu itavibrate, miili yenu itasisimkwa. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza kabisa. Inajenga ukaribu kati ya kwako wewe na mpenzi wako au mume wako. Faida ya pili ni unakuwa na urahisi wa kufurahia penzi. Jamani, unafurahia mapenzi jamani. Kwa sababu mwanaume akigusa tu pale, akisogeza hivi, uko vizuri jamani, sio mpaka mwanze kumfanya mwenzio avue mara yeye, mara akufanye hivi, mara akufanye hivi. Nini? Ukikubali kuolewa, kubali kulala bila nguo. Na mtaka cha uvunguni sharti ainame. Kwa hiyo umekubali kuolewa, lala bila nguo. Kwa nini umsumbue mwenzio? Umbanebane, umfanyie jamani, kwa sababu gani? Na kati ni vyema zaidi ukalala bila nguo, ili mradi mwenzio afurahie na mwenzio aenjoy jamani. Hizo ndio faida za kulala bila chupi. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukajua ni nini unakifanya, kwa sababu umekubali kuolewa, kubali kulala bila nguo. Sio umeolewa ndugu yangu, wewe una makamtula yako, mapenzi yako, jinsi lako. Kwa nini umsumbue mtoto wa watu jamani? Ameondoka huko kwao, amekuacha wazazi wake, kaja kwako wewe, wewe leo unamlalia na nguo kweli? Ni kitu ambacho hakiwezekani kabisa mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo jitahidi unapoenda kuolewa ukubali yote, kwamba mimi nimeenda kuolewa, lakini mimi nikalale bila chupi, ili mradi maisha yaendelee, mapenzi yaendelee jamani. Faida nyingine mojawapo jamani ni lengo la kukufanya wewe na mpenzi wako mshikamane. Utakapoliala bila nguo, lazima mahusiano yanakuwa ni ya karibu sana. Yaani ule mshikamano unakuwa mshikamano wa karibu sana, mnaungana kweli kweli jamani. Mume hana nguo, wewe huna nguo, ina maana nyinyi ni mwili huu, ni mwili mmoja mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ni vya umuhimu vya kuvifanya, kuna vitu ambavyo sio vya umuhimu kuvifanya. Kwa hiyo ni vyema zaidi ukawa mtundu, ukawa mbunifu, ukafikiria hiki ninachokifanya kiko sawa. Faida nyingine jamani, ni rahisi wewe kubeba ujauzito, kwa sababu si unamtia nakshi nakshi yule mwanaume kila wakati anakuwa anatamani kufanya, kwa sababu uko naye karibu, ina maana atakugusa. Akikugusa tayari kuna kitu kinaendelea. Kwa hiyo lazima ataenjoy na mtafurahia maisha ya ndoa, kwa sababu kile ndio kinachokufanya wewe na mume wako muungane. Lakini bila kile kuungana, na maana inakuwa hakuna watu wawili hapo, kunakuwa hakuna upendo hapo, mpenzi mtazamaji. Kwa hiyo jitahidi jamani kuwa na vitu hivyo vya msingi sana katika maisha. Kulala bila nguo, hizo ndizo faida za kulala bila nguo jamani mtazamaji. Faida nyingine ile, mwanaume wako anakuona jinsi ulivyo. Kuna wale wanawake wengine jamani, wakifanya mapenzi na waume zao wanazima taa. Unazima taa ili iweje? Ina maana hutaki mwanaume wako akutambue? Mwanaume wako anatakiwa akujue kuanzia unyayo mpaka kichwani.
Ukipita kuna kichocho huko ajua kabisa kapita. Lakini kama hutofanya hivyo, ina maana mwanamume wako hawezi kukutambua wala kukujua. Lakini utakapolala uchi bila nguo, mwanamume wako ataenjoy na kufurahia. Kwa hiyo unatakiwa kulala bila nguo jamani. Unajua leo mimi nalala na mwenzangu, bora uvae kanga hata moja. Kwa hiyo akitoa ile kanga tu tayari anakutana na mwili wa mwanamke wake. Kwa hiyo lazima utamletea joto, utataka afanye mapenzi kila saa, na unaofanya mapenzi kila saa, hata kama mmegombana, ule ukaribu unarudi tena upya kama mlikuwa mtambui. Kwa hiyo mapenzi yanafanya hata kama mmegombana, msigombane tena na maisha mengine yaendelee, mpenzi mtazamaji. Asanteni sana kwa kuwa mmenisikiliza vitu vingi sana, vitu vya kutosha kabisa, vitu vizuri. Utakuwa umejifunza mengi kupitia Glory, si ndio?